Za kutetea mpango wa afya kwa wote maarufu SHA, akisema kwamba utahakikisha kila Mkenya anapata huduma za matibabu bila ya kuhangaika, hasa kwa watu wanaokumbwa na magonjwa kama vile saratani. Rais amezungumza haya akiwa katika hafla ya maadhimisho ya miaka 20 ya uhifadhi wa mbuga ya wanyamapori ya Ol Pejeta kule Laikipia.
Hata baada ya malalamiko kuendelea kutolewa kuhusu mpango wa afya kwa wote SHA kwa kile kinachosemekana changamoto za kulainisha huduma katika sekta hiyo, leo Rais William Ruto alitumia maadhimisho ya miaka 20 ya uhifadhi ya wanyamapori ya Ol Pejeta kuwakumbusha wananchi kwamba mpango huo utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi, hasa wanaoathirika na magonjwa makubwa kama saratani.
Uko na ugonjwa wa kansa ama saratani ama hypertension ama diabetes, unaambiwa wewe enda nyumbani ungojee kifo kwa sababu huna uwezo. We want to stop that. That is inhuman. Tumesema ya kwamba tukienda mbele katika Taifa Care ambayo tumepangia vizuri, tuko na sheria ya kutosha, tuko na mpango ya kutosha na tutabadilisha Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu.
Rais alizungumza haya akiwa katika kaunti ya Laikipia katika maadhimisho ya miaka 20 ya uhifadhi ya wanyamapori ya Ol Pejeta, huku akiandamana na viongozi kadha wa kadha kama vile aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri pamoja na seneta wa Laikipia John Kinyua. Ombi la seneta Kinyua ni kuhakikisha kwamba serikali inaingilia kati ili kupunguza mzozo wa wanyamapori na binadamu ambao umekuwa ukishuhudiwa kwa muda sasa.
Kuna ndugu zetu wa hapa Matanya kidogo wanapiga kelele kwa mambo ya tumbili. Tusaidieni jamani. Na tukisaidia tutaendelea kushukuru vile ambavyo tunashukuru. Watu wa sehemu ya Keishakehiri kidogo ndovu zinawasumbua, lakini hao ndovu najua wanatoka area ya ADC Farm. Kwa hivyo mimi ninaungana na wenzangu kusema, Your Excellency, hii shamba ya ADC sehemu ichukuliwe iweze kuongozwa na watu wa KWS.
We will have a national vaccination program targeting 22 million cows and almost 55 million goats and sheep.
Hifadhi ya wanyamapori ya Ol Pejeta inasemekana kuwa ndio mbuga ya wanyamapori ambayo imebaki na vifaru wawili tu aina ya Northern White Rhino. Rais William Ruto ameahidi kwamba serikali imejitolea katika kuwekeza katika miundo msingi bora ukiwemo ujenzi wa barabara katika maeneo ya Laikipia. Waziri wa Utalii Rebecca Miano pia alitumia fursa hii kumpongeza rais kwa kuunga mkono uhifadhi wa wanyamapori.
First time since independence, you have supported through my ministry conservancies, especially community conservancies, with infrastructure, that is access roads and water, to boost private sector investment.
Paul Kirobi, TV47.